Kitabu cha Danieli 4. Kitabu hiki ni ushuhuda wa Nebukadneza na jinsi Mungu alivyomtendea mambo makuu. Anasema jinsi Mungu alivyomkomboa toka dhambini na kushusha kiburi chake na kumfanya mfalme mnyenyekevu. Nebukadneza alikuja kujua kuwa mfalme mwenye nguvu ndiye mtawala duniani, lakini Mungu humshusha na kumpa mwingine utawala. Serikali za duniani ni za muda, lakini serikali ya Mungu hutawala milele. Kama miaka 33 ilikuwa imepita kutoka kipindi cha ndoto ya Danieli 2. Miaka 10 pia ilikuwa imepita tangia aliposimamisha sanamu ya dhahabu aliyowalazimisha watu wote wa dunia kuisujudia. Nebukadneza alipewa onyo la mapema kabla ya hukumu dhidi yake. Ilikuwa wakati uchumi wa ufalme wake ulikuwa umeimarika sana. Mtu yeyote hangefikiri kuwa mtu hodari wa vita kama Nebukadneza angepata uoga kutokana na ndoto. Ajabu! Ila Mungu hutumia njia zake kushusha kiburi cha mwanadamu. Nebukadneza alitaka kujua tafsiri ya ndoto. Kwa kuogopa aliwaita wenye hekima wa Babeli waliojifanya wavumbuzi kwa uganga, uchawi na pia wahisiri waliobashiri kupitia kwa wanyama na nyota. Hata hivyo, mfalme alijua hawangeweza kulinganishwa na Danieli aliyewapita wote. Hata baada ya kuwaambia ndoto, walishindwa kutoa tafsiri. Danieli alipoingia alimkuta mfalme aliyekuwa katika shida kubwa. Jina walilompa Danieli Belteshaza halikumshusha hadhi yake, mbali alizidi kuwa mtumishi mwaminifu kwa Mungu aliyeongozwa na Roho Mtakatifu. Mfalme alifahamu kuwa Danieli alifahamu mambo ya siku zijazo mbali kabisa na ufahamu wa wenye hekima wa Babeli. Akasema, najua kwamba hakuna siri itakayokusumbua. Ndoto hii kwa msingi ilikuwa ya mti mkubwa ulioonekana katikati ya dunia. Aliutazama hata mti ukakua hadi ukafika kilele chake mbinguni, kiasi ulionekana duniani mote. Huenda Nebukadneza alikuwa na ufahamu kidogo kuhusu fumbo la mti. Maana Ezekieli 31 fungu la 3 hadi 18, Misri hutajwa ikihusishwa na fumbo kama hilo. Huenda hii ilizidisha wasiwasi wake. Ezekieli, mmoja wa mateka wa Kiyahudi, alikuwa ametabiri. Ezekieli 29 fungu la 19 na Ezekieli 30 fungu la 10. Huenda cha kuvutia zaidi alichokiona katika ndoto hii ni mlinzi. Huyu alikuwa mmoja wa watakatifu ambaye ni malaika. Uoga wa mfalme uliongezeka alipoona kwa amri ya mlinzi mti ulikatwa. Fungu la 17 inatuachia bila shaka sababu ya ndoto na amri hiyo. Bila ndoto hii na matukio yaliyofuata, huenda Nebukadneza hangefanya uamuzi wa mwisho kumtumikia Mungu aishie. Danieli alionekana kama alifahamu mara moja tafsiri ya ndoto. Alishangaa na kuchanganyikiwa alipofahamu lazima amwambie mfalme yatakayokuja kabla ya kutoa tafsiri. Alimfahamisha mfalme kuwa ndiye mti ule uliokuwa mkubwa na kilele chake kufika mbinguni. Alipofika maelezo ya matukio ya kutisha yaliyoangukia ule mti, kwa hekima kuu aliweka wazi hii ilikuwa amri ya Mungu mkuu. Na kwa sababu ya dhambi zake ataondolewa kati ya wanadamu kwa muda wa miaka 7 hadi atakapofahamu kuwa Mungu ndiye anayetawala na kuweka hatima ya matukio ya ulimwengu, ndipo atakaporudishiwa enzi yake. Mwisho wa tafsiri, Danieli alitoa ushauri. Alimuhimiza mfalme kuachana na dhambi na kukubali utakaso wa Mungu.
Mahali mfalme huyu mpagani alikuwa mkatili kwa wale aliowashinda, Danieli alimshauri kuonyesha rehema. Mungu wakati mwingine hutoa onyo kwa wale watendao dhambi, kisha onyo likipuuzwa hufuatwa na hukumu ya kutisha ambayo ingeepukwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Nebukadneza, maana alipewa mwaka mmoja wa kutafakari njia zake, ukiwa muda wa rehema kabla ya hukumu. Kuna kile kinachoonyesha katika fungu la 28 kuwa mfalme mwenye kiburi hakuchukua kwa uzito mashauri ya Danieli. Kiburi kilikuwa sehemu ya maisha ya mfalme huyu. Kwa sababu hukumu ilicheleweshwa kwa miezi 12, ilikuwa rahisi yeye kupuuza mashauri ya Danieli na kuamini moyo wake kuwa ni kwa hekima na nguvu zake zilizomwezesha kufanya mambo makuu. Mwaka mmoja baadaye, hukumu ya Mungu iliyofunuliwa katika ndoto ilifika. Kufikia siku ya hukumu, hakuwa amebadilika kuachana na kiburi na kumpinga Mungu. Mungu aliponena, mfalme alishushwa hadhi yake kama mfalme wa Babeli na pia ya kibinadamu hadi miaka 7 ilipopita. Kuponywa kwa Nebukadneza kulikuja ghafla kama alivyopoteza fahamu zake. Ni kwa kutazama mbinguni mawazo yake yalirejeshwa. Katika ujumbe wake alimshukuru Mungu na kumheshimu Mungu wa mbinguni. Alifahamu Mungu anaishi milele na ufalme wake ni kutoka kizazi hadi kizazi, na mataifa si kitu mbele zake. Yeye hutawala matukio ya ulimwengu na ni bure kumpinga. Chochote afanyacho ni sawa, na Mungu hushusha kiburi cha maadui wake. Kufikia sasa, kama tunavyojua, Nebukadneza alilala mauti akiwa mtu mwaminifu kwa Mungu wa mbinguni.